Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu Bayana al-Imam Al-Mahdi Nasser Muhammad Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 11 Dhulqaida 1445 Hijria, sawasawa na tarehe 19 mwezi wa 5 2024. Bayana kwa ukweli unatambuliwa na kundi la wasomi wa watafiti wa hali ya hewa kwamba ilionekana wazi kwao wiki hii kwamba sababu ya maafa ya hali ya hewa ni kutokana na milipuko ya jua na si kutokana na dioksidi kaboni kutoka kwa viwanda vya binadamu. Na ameamua haki ili atakayeangamizwa aangamizwe kwa hoja iliyo wazi na aliye hai atahuishwa kwa hoja iliyo wazi. Utapata habari hiyo ikitangazwa kwa maneno ya kichwa kifuatacho: dunia inatishiwa na wimbi la vimbunga na majanga ya asili yanayosababishwa na jua. Imeisha. Huu ndio uthibitisho wa ahadi ya Mwenyezi Mungu katika muhkam iliyo wazi, maana yake kitabu chake Al-Quran Al-Azim, katika kauli ya Allah Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم. Lakini wanaitangaza kwa kuona haya katika gazeti la Uingereza la Daily Mail na katika vituo vingi vya habari na mashirika ya habari kwa maandishi kwa uoga. Basi kwa nini hawatangazi habari hizi muhimu za kisayansi kwenye chaneli za satellite za ulimwengu? Je, hii ni kutokana na aibu kwamba kizazi cha kimataifa kilifufuliwa kuamini kuwa chanzo cha mabadiliko ya hali ya hewa duniani ni gesi ya kaboni dioksidi kutoka kwa viwanda vya binadamu ambayo ilisababisha ongezeko la joto duniani na kusababisha majanga ya hali ya hewa kwa sayari. Hii ndiyo ilikuwa nadharia iliyoenea katika ya wanasayansi wote wa hali ya hewa kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanatokana na kaboni dioksidi kutoka kwa viwanda vya binadamu. Walikiri kwamba ujuzi wao ni mdogo kwa ukweli kwamba waliona milipuko ya jua huathiri tu jenereta na umeme, mtandao wa mawasiliano, redio na tovuti za GPS kwa muda tu, na haina uhusiano wowote na mabadiliko ya hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na mafuriko na vimbunga vya bahari na nchi kavu. Na kiasi gani nilibishana nao kwamba siri ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni kusababisha milipuko ya jua kutokana na mgongano wa sayari ya Saqar ambao uliathiri jua na mwezi, na haikuwa kwa mawazo yao kamwe kuwa milipuko ya jua ndiyo sababu ya maafa ya hali ya hewa kabisa. Hili ndilo linalojulikana katika duru za kisayansi kati ya wanasayansi wote wa hali ya hewa wasio Waarabu na Waarabu, na hakuna aliyekhtalifiana nao katika ulimwengu ila mtu mmoja, naye ni Khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani, kwa utawala wa elimu. Kwa hivyo fatwa zangu za kweli zilianzishwa kwa msingi wa ujuzi wa maelezo ya kweli ya Qur'ani ndani ya muhkam iliyo wazi, maana yake Al-Qur'an Al-Azim. Basi wakajitenga naye kwa muda wa miaka 20, lakini ukweli ukadhihirika kwamba iko katika changamoto ya Imam Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani. Kwa hivyo, kwa nini wanatangaza habari kwa uoga, kwa maandishi tu kwenye tovuti za chaneli za habari? Au ni kiburi kwamba habari zilikuja zikithibitisha ukweli katika kauli za Imam Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani? Unaweza kupata habari kwa maneno yafuatayo ya utafutaji. Ulimwengu Unatishiwa na wimbi la vimbunga na majanga ya asili yanayosababishwa na jua. Imeisha. Kisha tunaweka hoja juu yao kwa haki na tunasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi jumuiya ya wanaastronomia na wataalamu wa masuala ya hali ya hewa, je, sikuwaambia kwamba mimi najua kutoka kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua, na kwamba sayari ya Saqar inaathiri jua na kulilazimisha kutoa milipuko mikubwa zaidi ya jua, na hivyo kusababisha mawimbi ya vita vya Mwenyezi Mungu, vita vya hali ya hewa, ya mafuriko, vimbunga na mambo mengine unayoyaita majanga ya hali ya hewa. Imewadhihirikia kuwa haisababishwi na gesi chafu zenu, kama vile wanasayansi wote wa hali ya hewa Waarabu na Waajemi walivyowafundisha kwamba chanzo cha maafa ya hali ya hewa ni moshi wa viwanda vyenu, magari yenu na injini zenu zote na gesi chafu za kaboni, na kwamba zimesababisha ongezeko la joto duniani. Lakini unamkuta Imam Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani akitweet peke yake na kutangaza kutoiamini kabisa nadharia yenu isiyo ya kisayansi na kwamba Mungu hakuiteremshia mamlaka yoyote. Tulikufundisha kuwa ni kutokana na kukaribia kwa sayari ya Saqar ambao huathiri jua, hivyo milipuko ya jua hutokea ambayo inaathiri hali ya hewa ya sayari ya dunia. Sababu ni sayari Saqar wakati wa kukaribia kwake sehemu ya mbali, ikitangaza vita vya mapigano kutoka sehemu ya mbali. Lakini athari sasa imekuwa kubwa zaidi na zaidi kwa kamba kutoka kwa jua la taa inayowaka na kamba kutoka kwenye sayari ya Saqar yenye kiza, yenye joto na yenye kung'aa, ili isiwafikie ila kwa ghafla na kuwashangaza. Kwa hivyo hawawezi kuizuia wala hawatonusuriwa, bali ukweli wa kuja kwake unadhihirika kwao kwa sababu ya athari zake kwenye vita vya mapigano kutoka sehemu ya mbali, kama athari yake kwa jua. Hao ndio wanasayansi wa hali ya hewa wa kigeni baada ya milipuko mingi hivi majuzi, mingi na mikubwa ya jua wakati wa mwezi wa sasa wa Mei kwa mwaka wako huu 2024. Lakini wiki hii waliona ongezeko la maafa ya hali ya hewa na walishuku kuwa hawakutokana na nadharia ya gesi chafu na kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yalisababishwa na jua. Kwa hivyo walifanya utafiti wa kisayansi kwa kufuatilia tarehe za milipuko yote ya jua kwa miaka, kisha wakaangalia historia ya matukio ya maafa ya hali ya hewa na kugundua kwamba hutokea ndani ya siku chache baada ya mlipuko ya jua. Ikawa wazi kwao kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yalitokea kwenye jua na sio duniani kwa sababu ya gesi chafu. Je, hii haimaanishi kwamba nadharia ya ongezeko la joto duniani imekuwa isiyo sahihi hata kwa 1%, na haki itavunwa licha ya pua ya za makafiri? Basi atakayeangamizwa ataangamia kwa dalili zilizo wazi, na atakayeishi ataishi kwa hoja iliyo wazi. Imedhihirika kwa watafiti na wafuasi wote kwamba ukweli uko kwa Imam Mahdi Nasser Muhammad Yamani, ambaye siku zote kwa miaka 20 ametangaza kutoiamini nadharia ya ongezeko la joto duniani. Kwa muda wa miaka 20 nimekuwa nikisema, enyi watu wa binadamu, mcheni Mwenyezi Mungu mmoja mkuu, na kwamba mmeingia katika vita vya mapigano kwa sababu ya kukaribia sayari Saqar kutoka pahala pambali na kuliathiri jua, taa inayowaka. Ukweli kwamba sayari ya Saqar Haina mwanga, bali ni moto na inawaka, kwani ndiyo ya kwanza kuathiriwa na kuwasili kwa sayari ya moto Sakar. Jambo la kwanza kuathiriwa nalo ni jua, kwani kimsingi ni taa inayowaka yenye joto. Joto lake liliongezeka na milipuko yake ya jua iliongezeka isivyo kawaida. Kinachotuhusu ni kutambuliwa na kikundi cha utafiti cha wanasayansi wa hali ya hewa ambao utafiti wao wiki hii ulihitimisha kuwa majanga ya hali ya hewa yanayotokea kwenye sayari ya dunia yanageuka kuwa kweli kwa kweli yanatokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo hutokea kwenye jua lenyewe. Hii ina maana kwamba wanakubali kosa la nadharia yao kwamba ni kutokana na gesi chafu, kwa kuwa si mantiki kwamba sayari ya dunia iliathiri jua kwa sababu ya gesi chafu kutoka kwa dunia iliyofanywa na wanadamu. Swali linalojitokeza lenyewe, kwa nini habari hii muhimu haikutangazwa kwenye idhaa za Kiarabu na zisizo za Kiarabu? Je, hiyo ni kiburi kwa Khalifa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani? Kisha tunasimamisha hoja dhidi ya wafanya maamuzi wote miongoni mwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu na watu wao wote, na ninasema ni wale wenye akili ufahamu ndio watakumbuka kabla ya mateso makali katikati ya kiangazi kinachokuja ambacho kinaanza tarehe 21 mwezi wa 6 2024 miladi. Na nasema katika mwaka wenu huu 1445 Hijria, ninawabashiria wale wote wanaomfanyia jeuri Mwenyezi Mungu na khalifa wake adhabu chungu. Kwa hiyo nawabashiri kwa kupandisha joto hadi nyuzi 151. Kauli ya maamuzi, lakini si mzaha, na laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya waongo ambao ukweli wa maelezo ya haki ya Qur'ani tukufu umewadhihirikia iliyoandikwa na Khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasser Muhammad Yamani. Basi kiburi kiliwashika kwa dhambi na jahanamu inawatosha. Nani atawalinda na adhabu ya joto digrii 151 kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu? Na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, lakini wamejidhulumu nafsi zao. Je, hivi asubuhi ni karibu? Je, kiangazi cha jua hakichanganyiki na kiangazi cha Sakar hivi karibuni? Basi wapi kutoroka, enyi umma wa waliodhulumu katika ardhi na wakaeneza humo ufisadi? Ewe Mola wangu, nashuhudia kwamba wewe ni haki na ahadi yako ni haki. Basi niandikishe pamoja na mashahidi na maansari watukufu kwamba hukupoteza ujira wafanyao wema. Ewe Mola wangu, wape malipo bora badala yangu, na wewe ndiye mbora wa wanaoshukuru. Ewe Mola, waongezee wapotevu miongoni mwa waja wako kwa utakalo, kwani wewe ni mjuzi zaidi juu ya kuliko mja wako, na ni mjuzi zaidi wa yale wanayoyajulisha waja wako ambao hawakurejea kwa Mola wao mlezi, ili aziongoze nyoyo zao katika zama za mazungumzo kabla ya kudhihirika. Ama wale walioghadhibikiwa, maadui wa radhi za Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake, ni sawa kwao ukiwaonya au usiwaonye kutoka kwa Mola wao mlezi kwa makusudio kabisa, basi tunawabashiri adhabu kali itokayo kwenye nyota ya Sakar. Na kwa Mwenyezi Mungu mambo yatarejeshwa, na anajua yaliyomo vifuani. Na ienezwe kauli hii kwa upana na kwa wingi, udhuru kwa Mola wako mlezi, na wapate hofu Na hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, mbora wa kupambanua. Na salam juu ya mitume, alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, mtumishi wa Allah na khalifa wake Al-Imam Al-Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani.